إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول جل وعلا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Iko wazi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha ahlul ilm, bali kaimiza wanadamu au waislamu kuendea mbio katika vikao vya ilmu, na hii ni faradhi kwa kila muislamu, mwanaume na mwanamke. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza sisi waislamu kutafuta ilmu ya kisheria, akazungumza fadhila za ilmu, akazungumza ubora na fadhila wa wanazuoni. Yaqulu jalla wa ala: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Sema e Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamun, je wako sawa wale ambao kwamba wanajua, walladhina la ya'lamun, na wale wasiojua? Bila shaka hawawezi kuwa sawa. Alim hawezi kuwa sawa na mtu ambaye kwamba hana maarifa katika dini hii yetu ya Kiislamu. Fabarakallahu fikum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akizungumzia fadhila za kutafuta ilmu ya kisheria, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. والحديث رواه مسلم. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hawatakaa watu au jopo la watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo yao ni nini kukaa huko? Yatluna kitab Allah, wasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Qur'anul Karim, wayatadarasunahu bainahum, na ni wenye kufundishana wao kwa wao ahkam za kisheria, dini yao hii ya Uislamu. Malipo yao ni nini watu kama hawa? Asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa utulivu as-sakina itawateremkia watu kama hao. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa utulivu katika nyoyo zao. Wa ghashiyatuhum ar-rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafinika na rahma zake. Wa hafathumul malaika, malaika wa Allah ibadun mukramun, watawazunguka watu hawa ambao kwamba wamekaa kwenye nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufundishana ilmu ya kisheria.
Wadhakarahumullahu fi man inda, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawataja watu hawa. Faya ayuha nnasu ibadallah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata al-insan inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalatha, mwanadamu akifariki matendo yake na katika yote ibada zake za katika, hana uwezo wa kusali, wa kutoa sadaqa, wa kufunga, wa qiyamul layl, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu peke yake hayakatiki hayo. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa sadaqa yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bih, au ilmu ambayo kwamba watu wanufaika nayo, amesomesha watu, ametoa mauidha, ametoa mihadharat, watu wakunufaika baada ya hapo, baada ya yeye kufariki. Au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye kwamba anamuombea maghfira mzazi wake aliyefariki. Hii yaonesha ubora kutafuta ilmu ya kisheria, ndugu zangu Waislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kadhalika min hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu ardah, يقول النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Yule ambaye kwamba atashika njia kwa malengo kutafuta ilmu ya kisheria, kuisoma dini yake, kuielewa, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi kuingia katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Wa innal malaikata, kwa hakika si vinginevyo malaika, viumbe vya Allah vilivyokuwa vyema, la tadau ajnihataha, vyashusha mbawa zao chini, litalibil ilm, kwa mwanafunzi. Limadha? Ridan bima sana, kuridhia yale ambayo kwamba anayafanya huyu mwanafunzi. Faya ayuha nnasu ibadallah, ni baadhi ya ahadith ambazo kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awahimiza waja au waislamu kutafuta hii ilmu ya kisheria, lakini pia kuonesha fadhila zake na ubora wa halaqat al-ilmiyya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, يقول جل وعلا إنما يخشى الله من عباده العلماء. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu wanazuoni, akiwapatia wasifu huu adhim, asema kwa hakika si vinginevyo wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wanazuoni. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Na akiwasifu tena ahlul ilm, Allah subhanahu wa ta'ala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua walioamini katika nyinyi Waislamu, katika nyinyi wanadamu, wale walioamini Allah subhanahu wa ta'ala awainua juu manzila, daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu au ahlul ilm darajat, daraja nyingi za juu, Allah subhanahu wa ta'ala awainua watu hao. Faya ayuha nasu ibadallah, tuangalie hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyowasifu wanazuoni. Wa innal alim la yastaghfiru man fi samawati wal ard hatta alhitanu fil ma. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwa hakika mwanachuoni huombewa maghfira, huombewa rahma, huombewa msamaha na viumbe vyote vilivyomo ardhini na mbinguni. La yastaghfiru man fi samawati wal ard hatta alhitanu fil ma, mpaka samaki katika maji ya bahari atambua cheo cha mwanachuoni, amuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fadlu alalim ala alabid, ubora na fadla ya mwanachuoni na yule ambaye kwamba afanya ibada pasina ilmu, kafadli alqamar ala sairi alkawakib, ni mfano wa mwezi kwa nyota.
Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa innal ulama warathatul anbiya, wanazuoni hawa ambao kwamba sisi tuwaona leo hii ndio warithi hawa wa mitume. Wa innal ulama warathatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilm, kwa hakika si vinginevyo manabii wa Allah alayhi salatu wasalam hawarithiwi dirham wala dinar, isipokuwa watu wanawarithi ilmu. Ahlul ilm wanawarithi manabii wa Allah alayhi salatu wasalam. Wa innama ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu ilm. Kisha akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, yule ambaye kwamba atachukua sehemu ya ilmu au mirathi hiyo ya manabii wa Allah, basi wallahi amechukua sehemu kubwa sana na amefuzu mtu huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, in kana sadiqan mukhlisan, kama atakuwa ni mkweli, ana ikhlas katika moyo wake, amerithi mirathi ya manabii alayhi salatu wasalam, alilmu shar'i. Ayuha nnasu ibadallah, fadhila za wanachuoni nyingi mno. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumza katika hadithi nyingi, lakini al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mazuri yasema, fama dhannukum rahimakumullahu bitariqin fihi afatun kathira, mnadhana gani enyi watu, Allah warehemu. Fama dhannukum rahimakumullahu bitariqin fihi afatun kathira wayahtaju an-nasu ila sulukihi, njia ambayo kwamba ina afat, ina vigae, ina mawe. Fi lailatin dhalma, usiku wa giza, giza totoro. Wayahtaju an-nasu ila sulukihi, lakini watu wahitajia kuifuata njia hiyo, hawana budi kupitia sehemu hiyo. Faqayyada Allah lahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia mwangaza, dhiya, nuru, wakawa wanatumia nuru hiyo kutembea katika njia hiyo ambayo kwamba ina afat, vigae na mawe na kiza, wanyama wabaya kwenye njia hiyo. Watu wakatembea kupitia nuru hiyo, ala salamati wal afia, katika hali ya usalama na afya kabisa, wakawa hawana wasiwasi. Hasa mfano wa nuru hapa iliyozungumza ni al-alim, mwanachuoni. Watu wapo kwenye giza la shirki, albid'a wal khurafat. Ahlul ilmi, wanachuoni, arrabbaniyun, walezi, arrasikhun, waliokita katika ilmu ya kisheria, wakawaongoza watu. Hii ni shirki, hii ni bid'a, hii ni tauhid, hii ni sunna. Wakasalimika watu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masabab? Alulama. Kisha baada ya hapo, thumma jaa tabaqatun minan nas, wakaja baadhi ya watu, tabaka nyingine ilikaja, hawana budi pia wao kupitia njia hiyo. Kwenye mwendo wao kupita njia hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akaizima nuru hiyo, nuru hiyo ikazima, mwanachuoni akafariki. Fama dhannukum bihi, hebu fikirieni watu hawa watakuwa katika hali gani? Nuru hakuna, njia ina vigae, wanyama wabaya, giza totoro, na hawana budi kupitia njia hiyo, wanatembea hapo, kisha taa ikazima, nuru ikazima. Watakuwa katika hali gani ndugu zangu Waislamu watu kama hawa? Al-Imam Al-Ajurri Muhammad bin Hussein rahimahullah ta'ala asema, fahakadha al-ulama fi an-nas, mfano huu ni wanachuoni baina ya watu, katika watu. Wanachuoni wanarekebisha watu, wanachuoni wanaelekeza watu katika haki kwa basira, kwa ilmu. Wanachuoni wanaamrisha mema, wakataza maovu. Laula alulama, lao ingelikuwa si hawa wanachuoni, hawa wanazuoni, basi watu wangelikuwa kama wanyama, hawawezi kutofautisha baina haki na batil, alhalal walharam, as-sunna walbid'a, hawawezi, hawana ilmu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake Kwa waja wake akawawekea wanachuoni, wakawa ndio viongozi wao. Ayuha nnasu wa ibadallah, hatuna budi kuombea maghfira wanachuoni wetu, kuombea rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhahabu ulama dhahabu ilm, kufa kwa wanachuoni ndiyo kufa kwa ilmu huko. Ilmu yapotea hiyo, mmoja baada ya mmoja. Amefariki Sheikh Al-Allama Ali Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh Mufti rahimahullah wa ghafara lah. Allah subhanahu wa ta'ala amemkhitari kwenye wiki hii, watu wamemzika. Ndio hivyo ilmu yaelekea, yapotea, mmoja baada ya mmoja katika wanachuoni wanafariki. Faya ayuha an-nas wa ibadallah, يقول النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. وحقيقة الله سبحانه وتعالى haichukui ilmu kwenye vifua vya wanaume au kwa waja wake. Inma yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah subhanahu wa ta'ala achukua ilmu yake sheria kwa kuwafisha wanachuoni, kwa kuwachukua wanachuoni. Hata idha lam yubqi alima, mpaka katika hii ardhi kusibaki hata mwanachuoni mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, mpaka kusibakie mwanachuoni hata mmoja katika hii ardhi. Watu wakachagua wanachuoni wao wasiokuwa na ilmu, wakawauliza maswali, wakatoa fatwa, wakapotea wao na wakapoteza watu. Ndio zama hizo ambazo kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitabiri. Twayaona haya leo hii, wamezikwa wangapi wanachuoni, bado twawazika mmoja baada ya mmoja. Ndio hiyo ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anaichukua. Faya ayuha shabab, vijana wenzangu, usikum na wahusieni wallah kuelekea katika majalis ya ilmi, katika halakati ya ilmi. Idha marartum bi riyad aljanna farta'u, hakadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Halaqat al-ilm, mabustani hayo, kaeni humo, jifunzeni ilmu ya kisheria. Ndiyo mujtamaa leo hii hautusaidii kutafuta ilmu ya kisheria, balaa na fitna zimekuwa nyingi, lakini hatuna budi, faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.